Bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala: al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima bainahuma wal-hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-jannatu. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, hii ni hadithi yetu ya saba na tafsiri ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira, Allah mwenye radhi, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie, anasema al-umratu ila al-umrati, kutoka umra moja mpaka kufikia umra nyingine, kafaratun lima bainahuma, ni kifutio cha madhambi yaliyopo kati yake. Yani mtu kutoka umra yake ya kwanza mpaka anaenda umra ya pili, basi umra hii ya pili imekuwa ni kifutio cha madhambi aliyofanya kati yake, madhambi ambayo hayakuwa ni makubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea, walhajjul mabrur, anasema kwamba na hija iliyokubalika, laisa lahu jazaun illa aljannatu, haina malipo yaliyo bora zaidi isipokuwa malipo yaliyo bora zaidi ni mtu kuingia peponi. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Ahbaba Rasulillah, hadithi hii inaonyesha jinsi gani kuna fadhila nyingi sana kwa yule atakayekwenda umra, atakayekwenda hija, ingawaje ibada hizi ni lilmustatii, kwa mwenye uwezo. Kwa hiyo tuwajihamasishe sisi wenyewe nafsi zetu, tuweke nia, tuweke azma zilizokuwa nzuri, na insha Allah Allah atatia kubuli zake na baraka zake, tutaweza kufikia umra na hija pia tutapokuwa na himma kama hiyo. Ndugu zangu, niombe kitu kimoja. Hizi hadithi tunazisoma katika ufanisi kama huu. Kwa